Zungumza kidogo. Sawa, Sheikh Taha.
Akikuruhusu mmoja mmoja ukataza, unafanyaje?
Nitaweka balance. Kwanza natoa shukrani zangu kwa nyote mliohudhuria, mashehe zangu wengi wao hapa na wengi ni viongozi wa taasisi mbalimbali. Ni fursa ya kujuana kwanza. Tuna kama Albaraka ina muamala na mikoa yote ya Tanzania, lakini bahati mbaya hata jamaa Mwanza pale Shinyanga siwajua, wakati mimi niko close sana na watu wa Mwanza. Imekuwa fursa baadaye labda tutaweza kujuana zaidi, kwa sababu ni muhimu kujuana. Tuna deal na kina Abdu Abedi na nani Shinyanga, tuna deal na kina taasisi za kina Mohamed Issa nani, lakini hatujuani na tunaongea kwenye simu mara nyingi. Kwa hivyo labda tutumie fursa hii kujuana
Na Iringa also.
wote, Iringa wote, sehemu zote, ni fursa hii tuweze kujuana tunani. Mimi ninatakiwa nizungumzie Albaraka. Albaraka hapa Tanzania ni taasisi ambayo na Sheikh Ramadhani kwa miaka mingapi tupo sasa hivi? 7, miaka 9 tuko hapa Tanzania, lakini asasi ya Albaraka ilianzishwa Mwanza. Malawi. Albaraka ilianzishwa Malawi na Mtanzania alikuwa ana makampuni kule, akaanzisha Albaraka na ikabidi hapa na sisi Tanzania tuianzishe kwa sababu tuliona hatua walizopiga ndugu zetu ilikuwa ni kubwa sana. Malengo makubwa ya Albaraka ni kusaidia. Slogan yetu sisi mara nyingi ni mambo matatu: health ambao ni siha, kusaidia watu katika mambo ya siha na afya. Unajua hali tulionazo, ingawa sasa hivi kuna insurance, sasa sijui mashehe na kwa chenyewe mtajua halali au harami, lakini kidogo maisha kwa Tanzania matibabu yanaokwamisha mashehe zetu wengi, Waislamu wenzetu wengi sana. Kwa hivyo sisi tumejikita zaidi katika hiyo na vile vile katika elimu. Elimu tunasaidia, tunachangia katika kuwalipia fees watoto kuanzia nursery, primary, secondary mpaka high school. Ikitokea baadhi ya dhurufu tunasaidia katika, lakini hasa sio takhasus zetu katika college na university. Kwa hivyo na hii tunayo miaka 9 na tuna idadi kubwa sana na bajeti kubwa sana inakwenda katika, na haitoshi bado hata robo ya mahitaji. Na la mwisho, kama ikitokea mafuriko mfano relief, ikitokea mfano kama ilivyotokea Rufiji, Waislamu wenzetu walipata matatizo sana, kwa hivyo ikabidi tusaidie kujenga nyumba, kupeleka vyakula. Tumeshirikiana na taasisi nyingi tu katika kutimiza malengo hayo. Hayo ndo mambo muhimu, lakini tukija katika jambo ambalo ndo wengi limetukutanisha leo ya elimu, tukaona bora tuanzishe elimu. Nashukuru hapa mwanangu Sheikh Ramadhani Kwangaya kwa sababu ni mwanangu tangu kijana mdogo mpaka nimempeleka Yemen kusoma, sasa hivi amekuwa shekhe wangu. Umeshaona? Akanishauri kwamba watu wengi wanaosoma katika hizi taasisi za kidini kidunia wanakuwa hawana maisha mazuri kwa sababu hazikubaliki hizi certificate zao. Akitoka markazi mfano markazi ya wa Masri Chang'ombe, akitoka na shahada yake haitambuliki. Kwa hivyo vipi tutawasaidia hawa? Wakaja na fikra ya open school kwanza, kwamba watasoma hapa, na kusema kweli ni kwa dhurufu zote tulikuwa nazo Waislamu, tukaona tufanye njia za msaada tu, ikiwa watasoma bure, ikiwa watalipa kitu kidogo, ili waweze kutambulikana katika ulimwengu. Make hapa unasoma miaka miwili QT, form 1 na form 2 mwaka mmoja, na form 3 na form 4. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini hasa lengo lilikuwa ni mahadi ya dini. Lakini kutokana na ukiritimba wa nchi yetu hapa Mshona ya kusajili dini, tukaona tupitie kwenye mlango wa open school, na alhamdulillah tumefanikiwa. Watu wakaja fikra ya kusomesha thanawia, na nafikiri mmewashatembelea sehemu tulizojenga kwamba tuanzishe thanawia alafu tuende chuo. Lakini naona Dr. Khalid hapa akaja na wageni wakawa na interest kubwa sana ya kufanya mahadi Qur'an au ulumul Qur'an. Walipokuja kutembelea wageni, Dr. Zahrani mmoja katika Msuudia akaona tunachokifanya hapa Albaraka, akavutiwa, akasema mimi nataka hii tuifanye mahadi.
Kaleta wageni mbalimbali kina Al-Hashimi kutoka Kuwait, na alhamdulillah tumepata sapoti kubwa sana ya kuanzisha hili jambo. Lakini sapoti yote haitakuwa na faida bila yenu nyie. Maka utapewa, unaweza kujenga shule nzuri, ukaweka madeski mazuri, lakini wanafunzi hamna. Kwa hivyo ndio maana tukaja wakaja na fikra somie, wakaja na fikra waliohusika kualika watu wa taasisi mbalimbali ili wajue malengo yetu, ili waweze kuleta watoto. Tunao hapa watu vijana wengi kutoka Kigoma, Tanga, wanasoma Mbeya, sehemu mbalimbali ambao tu kwa sasa hivi tunaweka pahala hapa stahiki, lakini alhamdulillah tuko katika majengo tunajenga, tuendeleze. Lengo kubwa kufanya chuo chetu kiwe kikubwa, na wao wenyewe Wasaudi waliotaka kutusapoti na Kuwait wanataka kiwe chuo kikubwa kabisa Tanzania au Afrika. Sasa hapa ni mwanzo tu, na mwanzo huu tunaweza kufanikiwa ikiwa nyinyi mtatuunga mkono, taasisi zenu zitaunga mkono kwa kuleta wanafunzi hapa Mshoda. Na hili jambo liko wazi, yani vipi tufanikiwe, mchango wenu vile vile utahitajika. Nyinyi mnaendesha taasisi, mnajua matatizo yanakukabilini. Kwa hivyo Albaraka tunataka tusianze kutoka zero, tuanze pale mlipofikia nyinyi, ili tujue tunaendelea vipi na vipi tuweza kusimamisha chuo hichi kiwe katika ufanisi. Na hilo ndio lengo kubwa la Albaraka, na ndio lilitufanya tulite leo hii. Kama mnavyoiona college, tuna ardhi nyingi, tuliwaambia wakuonyesheni Bagamoyo tumenunua, kuna mtu kishajenga ghorofa mbili, sehemu kubwa tu, anadaiwa na benki, sisi tumeikomboa, tumeichukua. Sehemu nzuri kabisa kielimu, na kuna kiwanja karibu yake zinafika eka kile, sio au kana zaidi, unaweza kujenga hata saka ndani yake. Tuna Mtoni, wanaoishi Mtoni najua kwa Azizi Ali alikuwa Hayat Ulama, walikiona tulikuwa mwanzo tufanye mashirikiano tujenge pale college, ambao wao hawa wa Saudi wamevutiwa na sehemu ile, tunaweza kujenga college nzuri. Kwa hivyo ili tufanikiwe tunahitaji msaada wenu, natumia lugha ya wazi kabisa, ili tufanikiwe kuweka hii college na kuwa kubwa katika Tanzania au Afrika, msaada wenu nyinyi viongozi wa taasisi, mashehe, kushauri wanafunzi ili tuweze kupata wanafunzi wa kuwasomesha. Hilo ni jambo muhimu sana. Ama kama Albaraka tunaendelea na kazi yetu. Mimi sihusiki kabisa na mambo haya. Mimi ni muasisi tu wa hii taasisi hapa kwa Tanzania, lakini si mtendaji mkuu katika mambo ya elimu ya dini. Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu, tuna kina Muhammad Kibabu, kina Sinani, kina Sheikh Wangaya, hawa wanaendesha vitu vyote katika mambo ya elimu dini yani. Na alhamdulillah Hayat Ulama tuko karibu nao. Mimi leo simshanifukuza mdhamini au bado nipo? Nilikuwa mdhamini wa Hayat Ulama. Kwa hivyo niko karibu sana na mashekhe wa Hayat Ulama. Na kwa hivyo tunao mashekhe vile wa kutushauri, lakini tunahitaji zaidi wakuu wa taasisi ambao wanaweza kutupatia wanafunzi kutoka mikoa mbalimbali ili tufanikishe katika suala hili la kutengeneza Mahad Quran au sio Kulliyat Quran Karim.
كلية القرآن الكريم وعلومه.
Kwa hivyo hili jambo nakuombeni msaada wenu, tushirikiane ili tuangalau tusimame na sisi Tanzania tuwe na kituo kikubwa cha Qur'an. Hilo ndio zaidi. Na Albaraka tutaendelea na kazi zetu. Nafikiri wengi watu wa mikoani wanatujua kwa sababu tunasambaza tende Tanzania nzima sisi katika Ramadhani, na wengi ndio tunajua katika hivyo. Tuna mawakala wetu kila sehemu, Mwanza, Shinyanga, Iringa, Dodoma, wote. Na alhamdulillah mashirikiano tulikuwa nayo makubwa tunayo kwanza Hayat Ulama, kwa sababu wengi ndio watu karibu pekee yetu. Mwenyekiti wetu yuko hapa leo, alhamdulillah, Sharaf Kabiri yeye sana. Na Kef Kalam Education Foundation ni watu wana harakati wazuri sana. Sijui kama mna washehe wote mnawajua, lakini katika watu wanafanya harakati nzuri katika Tanzania hii, hasa sehemu za pwani, Kalam Education Foundation tunashirikiana nao, tunashirikiana na Islamic Foundation. Nafikiri watu wa Morogoro watajua zaidi, wanaona Albaraka with Islamic Foundation, kwa sababu takriban wadhamini wetu ndo hao hao. Tunadili na taasisi kama Al-Hikma hapa Dar es Salaam, DYCC, ASAS. Hizi tayari tuna mashirikiano na tuna project za pamoja za kila mwaka kufanya. Na kutokana tumekutana hapa ili Albaraka iweze watu wa taasisi wote tutapenda tushirikiane, tuzungumze, labda tujuane, Ili tuweze kutawanya hii albaraka iweze kutambulika vile vile na kujaribu kuchangia ile sehemu unazoweza kuchangia katika mikoa yote ya Tanzania. Nafikiri hapa panatosheleza. Shukran na jazakumullahu khair.